Mshindi wetu kwa hii promotion yetu ya Ukiagiza Hujapoteza, mteja ambaye yupo kwa muda mrefu, lakini vigezo na masharti ya promotion yetu pia aliweza kuvifata.
Ndio.
Gari yetu ya Anaconda leo inatoka siku ya wapendanao, siku muhimu. Hii gari leo inaenda kwa mteja anayeitwa BPS. Kama yupo naomba akaribie.
Jina naitwa Baraka Sanga, lakini zawadi ambayo nimepata sikuweza kutarajia kwamba nitaipata. Mpaka sasa ni mteja kwa Silent Ocean miaka 10. Miaka huduma zao ziko vizuri mno.
Huduma zao unazionaje?
Ni huduma ambazo hawaangalii mteja awe mteja mkubwa au mdogo. Mteja yote anasikilizwa kwa muda mwafaka.
Umepata chombo hiki, unadhani kitakusaidia kwa namna gani katika kuboresha shughuli zako?
Hii gari itanisaidia kuwahi kazini, kufanya mambo yangu kiurahisi zaidi. Yes.
Unawaambiaje watu ambao pia wangetamani kuagiza na Silent Ocean?
Nawaambia waagize na Silent Ocean kwa sababu kwanza ni security kubwa sana, ni uhakika. Hakuna kitu ambacho kampuni ambayo unaweza kulala usingizi kama Silent Ocean. Ukiagiza na Silent Ocean ni uhakika, unalala usingizi, unajua hela yako iko sehemu salama. Yes.
Bila shaka kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza hii gari pengine umeshawahi kumiliki gari yenye thamani kubwa kama hii ama ndo kwa mara ya kwanza Silent Ocean wanakupatia gari kama hii?
Mimi ndio mara yangu ya kwanza kumiliki gari kama hii. Sijawahi miliki gari ya thamani kama hii hapa. Yes.
So tuambie ni mara ngapi umeagiza mpaka leo hii umekuwa mshindi kupitia kampeni?
Siwezi kuhesabu, lakini ni mara nyingi nasema. Yes.
Mimi ni mdau wa Silent Ocean mpaka leo nina zaidi ya miaka 7 nasafirisha na Silent Ocean, na leo wamethibitishia Watanzania kwamba Simba wa Bahari Silent Ocean ni kampuni kubwa, imeweza kutoa Harrier ya Anaconda, sio kitu cha mchezo, ni gari ya gharama kubwa sana, sio chini ya milioni 70, milioni 80. Ndio.
Okay, umekuwa ukiagiza na Silent Ocean lakini hujapata nafasi ya kushinda. Hii kwako umeipokea vipi wewe?
Mimi kwanza nilikuwa najua hii Harrier Anaconda naishinda mimi. Yaani mpaka leo nimepigwa na butwaa kwa sababu mimi mwenyewe nishagiza mara nyingi sana. Ila kila mtu ana bahati yake. Inawezekana leo huyu bwana ni bahati yake, lakini pia mimi naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Next, kwa sababu leo ametangaza kuwa kuna kampeni nyingine inaanza next, naamini nitakuwa mshindi.
So, naitwa Godfrey. So kampeni ya Ukiagiza Hujapoteza ilikuwa ni one of those best campaigns ambazo zimetokea, ukizingatia ndo mara ya kwanza kwa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo kufanya kitu kama hiki, lakini mpokeo wake ulikuwa mkubwa. Tuliweza kupata washindi takriban 91 ambao leo tunahitimisha huyu wa Harrier, lakini hatukupata malalamiko kutoka kwa wateja. Kampeni ilienda very smooth, tulifika katika kila nchi na tunamshukuru Mungu, wateja walitokea katika kila branch ambayo nadhani tupo. Labda kama kuna branch imekosa basi labda ni moja, lakini asilimia kubwa ya branches zetu zote katika nchi tulizopo basi washindi walitokea pale. Lengo kubwa kama nilivyosema awali, kampeni yetu ilikuwa ni kwa ajili ya kurudisha kwa wateja wetu. Wateja wamekuwa na sisi katika kipindi kisichopungua miaka 21, lakini tulikuwa ukiondoa katika masuala ya kiafya na mambo mengine, katika swala la wafanyabiashara tulikuwa bado hatujarudisha CSR, like kurudisha kwa wateja, kusema asante na vitu kama hivyo. Sasa huwezi kuwafikia wote, kwa hiyo tuliona kwamba tuwe na campaign ambayo itamfanya yeye mteja mwenyewe anapoleta mzigo wake automatically anaingia katika draw, alafu anashinda. Anaweza akawa mshindi akashinda, na baadhi ya hao wa namna hiyo wamefanya na wakaweza wakashinda. Ilikuwa ya haki, tunamshukuru Mungu, tulikuwa tunasimamiwa na bodi vizuri, kwa hiyo vigezo na masharti vyote vilizingatiwa. Matarajio ya kampeni yalikuwa ni kwamba tuweke umoja, si umoja kati ya wafanyabiashara lakini vile vile na kampuni yetu, na hilo tuliliona.
Kama mnavyoona hata katika shughuli zile ambazo zote za kwenda kutoa zawadi, mmekuwa mnaona kwamba wafanyabiashara walikuwa karibu sana na Silent Ocean, waliendelea kuleta mizigo kwa wingi, na sasa Chinese New Year imefunguliwa na jana wamefurika tulivyofungua tu godown zetu na wao wamejaa kuleta mizigo. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wateja wetu waendelee kuagiza. Lakini tunakuja na kampeni ambayo sasa itahusisha wale, au nitamaliza utamu. Yaani tunahusisha wale ambao wanataka kuanza biashara, lakini vile vile wale ambao labda ni mtu ana kitu lakini hajui afanyeje. Umeona? Kwa hiyo tunaenda kwenye kushauri, kutembea katika mikoa mbalimbali kama tulivyoshaanza kufanya tours, tushafanya tour ya Central Zone, tushafanya tour ya Lake Zone. Sasa hivi tarehe 17 tunaenda tour ya Arusha, na nadhani ni wakati sahihi sasa wa hiyo kueneza hiyo msemo wa kampeni mpya ambayo itafuata. Kwa hiyo labda tukae tu tukingoja, mambo yakikaa sawa basi tutajua hiyo kampeni inahusiana na nini, lakini inahusiana sana sana na wateja ambao, watu ambao kama kujitambua hivi, kujua kwamba labda hichi ulichonacho kinaweza kikafanya kitu fulani na vitu kama hivyo. Tanzania ina population ya watu takriban milioni 60. Ni population kubwa sana. Lakini kuna baadhi ya mikoa unajiuliza labda wao wanapataje bidhaa. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunaelewa hii biashara vizuri, kwa hiyo tuliona ni wakati sahihi kwenda kutoa elimu kule katika maeneo yale, lakini vile vile kuhakikishia kwamba kuna Simba wa Bahari ambaye anaweza akawasafirishia kwa umakini, kwa maana kwamba kwa uaminifu, umeona, kwa sababu wengine hawajui, wengine wanatoa zile bidhaa labda unakuta anatoka katika nchi tu ya jirani pale pale, kwa sababu Katoro yuko karibu na nchi nyingine jirani pale, lakini anaweza akatoa sehemu nyingine na akatoa kwa bidhaa kwa bei reasonable na akafanya biashara yake na mtaji ukakua na tukaendeleza maendeleo ya nchi yetu. Yes. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilikuwa inapelekea kwenda katika mikoa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.